Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Adolf Mkenda ameliagiza Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTVET kuandaa semina na mafunzo ya kubadilishana uzoefu kila mwaka na nchi tofauti ili kuendana na kasi ya mageuzi ya nne ya viwanda ambayo yanahitaji ujuzi zaidi. Mkenda ameyasema hayo leo Julai 14, 2023 katika semina ya kubadilisha uzoefu kwa viongozi wa vyuo vya elimu ya ufundi kutoka Tanzania na China iliyofanyika Chuo cha Uongozi cha Mwalimu Nyerere Kibaha.
Kwa sehemu kubwa mafunzo haya ya amali ni mafunzo ya ufundi, yani uhandisi, lakini vile vile katika maeneo mengine ambayo ni kama logistics, kwa mfano National Institute of Transportation, chuo cha usafirishaji na chenyewe kimeshiriki katika semina hii. Kazi kubwa tunayofanya ni kujenga mahusiano makubwa zaidi na wenzetu wa China. Na sisi tuna kazi kubwa sana kujifunza kutoka kwao. Mtakuwa mnaona mara nyingi wa China wanavyokuja kujenga jengo kama hili, unaona utaalamu wanaoweka na mafundi wao wanaokuja kusimamia kazi. Lakini tunahitaji tuwe na mafundi wetu ambao wana uwezo wa kufanya kazi kama hizo. Kwa hiyo tumeanzisha ushirikiano na tunaendelea kuendeleza. Sasa hivi kuna hii semina itakuwa inafanyika kila mwaka, nimewahimiza iendelee hapa hapa tu miaka yote, hata kama tunaalika nchi nyingine za Afrika zishiriki, lakini tuendelee kufanyia hapa hapa Tanzania.
Aidha, Mkenda amesema tayari serikali kupitia Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT wamesaini makubaliano ya ushirikiano na Taasisi ya Ufundi ya China. Miongoni mwa makubaliano hayo ni ushirikiano wa kubadilishana uzoefu wa walimu na wanafunzi na kujengeana umahiri zaidi.
Tumeanzisha program moja na DIT kwa mfano, ambapo degree ya miaka 4 wanafunzi wanachukuliwa mwaka wa kwanza wanasoma hapa Tanzania, miaka 2 wanasoma China, wanarudi hapa mwaka mwingine mmoja, inakuwa miaka 4 wanapata degree ya hapa Tanzania, lakini wanakuwa wamepata diploma ya China. Na makampuni ya China kwa mfano Group 6 wamesema wanafunzi hao wakimaliza mara moja wanaweza wakatumika kwenye kazi zao bila wasiwasi wowote. Tumeanza na wanafunzi 30, sasa hivi wamepelekwa field, wanafanya kazi na Group 6, watarudi watasoma afu wataenda China. Kwa hiyo sisi tunataka tuongeze mashirikiano haya, tuchukue wanafunzi wengi zaidi. 30 bado ni kidogo sana. Tunataka tupeleke wakufunzi wetu waende China kuangalia vyuo vinavyoendeshwa kule. Tungependa kualika wakufunzi wao waje huku kwetu watusaidie kufundisha na kuona tunavyofanya kazi, na tungependa scholarship ambazo za watu wanaoenda kusoma China, kwa kweli sisi ndio tuseme tunataka ziwe kuhusu nini, na ikiwezekana tuchague ni vyuo gani, na sisi tungependa ni vyuo hivi vya kati vya mafunzo ya amali au tuseme technical education and vocational education, ili tuweze kupata kile ambacho kwa kweli kitatusaidia sana kumove.
Naye katibu mtendaji wa NACTVET Dr. Adolf Rutayuga amesema semina hiyo imehusisha wadau wa vyuo 40 vya Tanzania na 30 vya China.
Tuko hapa Mwalimu Nyerere Leadership School Kibaha tukiwa na semina kati ya vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kutoka China na vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kutoka Tanzania, ambao malengo hasa ya semina hii ni ushirikiano kati ya vyuo vinavyotoka China na vyuo vinavyotoka Tanzania kwenye masuala ya utoaji mafunzo kwenye vyuo. Hivi kwa leo tuna vyuo vya Tanzania 40 na kutoka China vimekuja vyuo 30.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ya Daily News na HabariLeo, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.